Crazy Rocket now available on PMBet.
Atakutoa tu mchezoni. Twende twende.
Mtazamaji wa PMTV, hapa nipo airport na kama ambavyo unashuhudia mazingira, mandhari yalivyo, ni nyota wa Young Africans ambao wanasubiriwa kuweza kutoka hapa waweze kuingia kwenye usafiri maalum ambao umeandaliwa na klabu hii ya Young Africans, ambapo msafara utatoka hapa airport na mashabiki pamoja na wanachama ambao wamefika hapa. Yote hii ni mapenzi ya klabu yao, wameacha shughuli zao, wameacha mazungumzo yao, lakini hapa ni meneja wa klabu ya Young Africans Walter Harrison akiteta mawili matatu na afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe. Naam, ameanza kutoka Israel Patrick Mwenda, fullback hii hapo ya Young Africans, taratibu kabisa. Huyu hapo yuko hapo Jonas Nungunungu Mkude, lakini Farid Musa Malik yuko hapo, bila kusahau Dennis Nkane, Wanda Kid, Djigui Diarra, Screen Protector, Ibrahim Bacca, Salum Bakari, Salum Sure Boy, Maxi Nzengeli, Duke Abuya, Shehani Ibrahim, lakini pia namuona hapa Prince Mpumelelo Dube naye yupo hapa, ameshawasili katika uwanja huu wa ndege ambapo tarehe 2 wanakwenda kuvaana na Tabora United, Nyuki wa Tabora, ambapo watakwenda kuzitafuta alama tatu. Nani kuondoka na alama tatu? Lakini wakati niko hapa airport, naendelea kukumbusha kwamba kupitia PMBet Ngumi Kitaa wanakwambia leo pale Ruangwa kuna jambo linakwenda kutokea, jambo kubwa la kihistoria, jambo zito kweli kweli, linakwenda kuandika historia nyingine tena katika uwanja wa Majaliwa ambapo kitapigwa pambano. Lakini pia yupo bondia maarufu kama Karim Mandonga atakwenda pale kukiwasha. Cha kufanya ni kuendelea kusalia na mitandao yetu ya kijamii PMTV. Pambano litaluka live kupitia YouTube channel yetu ya PMTV. Nenda sasa ka subscribe, ka turn on notification yako uweze kuwa wa kwanza kabisa kushuhudia mpambano huo mkali mkubwa, pambano la kihistoria. PMBet anakuambia wakati unaenda kutazama pambano hilo, basi hakikisha kwamba umejisajili kupitia tovuti yao ya www.pmbet.co.tz. Basi mambo yanakwenda bam bam. Hivi ndivyo vibe la mashabiki wa Young Africans. Mwanadada yuko pale anakwambia leo hapa mpaka kieleweke, lazima muone Pacome, lazima muone Stephane Aziz Ki. Ni furaha kwa upande wa mashabiki, si vijana tu, mpaka watoto nawaona hapa wamejitokeza kuja kuangalia wachezaji wa Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara mara tatu mfululizo. Vibe ni kubwa kweli kweli. Tabora hawana baya, Tabora hawana mbambamba, Tabora wanasema wao wako vizuri, wako tayari, wapo kamili gado kuhakikisha kwamba wanaisupport timu yao ya Young Africans ambayo imefunga safari kutokea kule Dar es Salaam mpaka hapa katika ardhi ya Tabora. Nini kitakwenda kutokea? Jana kulikuwa na tukio la kupata Idi pamoja na viongozi wa Young Africans, lakini hapo kesho tunakwenda kushuhudia mtanange mwingine kabisa, mtanange wa ligi kuu, mchezo wa pili ambapo Young Africans yuko ugenini na Tabora United yuko nyumbani. Kumbuka kwamba mara ya mwisho timu hizi kukutana, Tabora alikusanya alama tatu mbele ya bingwa mtetezi katika dimba la Azam Complex Evans. Lakini captain wa Young Africans Dickson Job naye yuko hapa akisalimiana na mashabiki. Mashabiki wanafurahia kweli kweli. Hivyo ndivyo Captain Shaki akifurahiwa hivyo. Lakini yuko CEO wa Young Africans Andre Mtine. Huyo ni CEO wa Young Africans Andre Mtine, kama ambavyo unashuhudia mwanamichezo wameanza kutoka, lakini pia hilo ni sehemu ya uongozi ambao unatoka ndani humo. Ameanza kutoka meneja wa timu, lakini pia akaja akatoka CEO wa klabu ya Young Africans Andre Mtine. Lakini huyo ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa Young Africans, naye amepokelewa na mabegi yake hapo taratibu kabisa akiingia ndani. Bado mambo yanaendelea kuwa moto, bado mambo yanaendelea kuwa ya moto hapa katika uwanja wa ndege wa Tabora. Mashabiki wanasema iwe jua iwe mvua, afe kipa afe beki, lazima kieleweke hapa. Na nikukumbushe tu mtazamaji wa PMTV kwamba PMBet ndio habari ya mjini hivi sasa. Nenda kacheze michezo yako ya kasino. Lakini Clement Mzize huyu hapo naye winga wa Young Africans Clementinho, vibe ni kubwa kweli kweli, kelele ni nyingi kweli kweli.
Ambazo amekuwa akizifanya ndani ya kikosi chake pendwa cha Young Africans. Yuko hapo fullback wa Young Africans Kibwana Shomari, lakini pia yuko fullback huyo mwingine Nixon Kibabage, naye yuko hapo taratibu kabisa, na hivi ndivyo ambavyo wachezaji wa Young Africans wamewasili. Mashabiki bado wana kiu ya kuwaona nyota wao ambao hawajawaona kama vile Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua. Hiyo ndiyo kiu kubwa ya mashabiki wa Young Africans, wanatamani kweli kweli kumuona Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, Triple C akiweza kutoka hapa na wakiweza kumpokea kwa bashasha kweli kweli. Bado shangwe linaendelea hapa, mashabiki hawajachoka, mashabiki bado wana morali na timu yao, morali ipo juu kwa upande wa mashabiki. Kiukweli mashabiki wa Tabora ambao wako hapa Tabora, lakini pia ni mashabiki wa Young Africans. Kama ambavyo naona sehemu ya benchi la ufundi limeanza kutoka, mabegi bado yanaendelea kushuka, mabegi mizigo ni mengi sana. Bado tunatamani kumuona Stephane Aziz Ki, mashabiki hawajamuona Stephane Aziz Ki, mashabiki hawajamuona Pacome Zouzoua, lakini wana kiu kweli kweli ya kumuona Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, Triple C. Je, atakuwepo katika msafara huu ambao umetokea kule Dar es Salaam mpaka hapa? Mimi sijui mambo yatakuwaje hapo kesho, mambo yatakwenda kumalizikaje. Wakati unaendelea kumsubiri Clatous Chota Chama kutoka, nikwambie tu kwamba Pacome Zouzoua huyu hapo ametoka, Profesa Boli sambamba kabisa na captain wa Young Africans, captain wa timu Bakari Mwamnyeto ametoka hapa. Ni furaha kwa mashabiki wa Young Africans, lakini ni visununu kwa mashabiki wa Simba. Lakini pia nao kwa mbali wameonyesha tabasamu kwa sababu maendeleo hayana chama na huu ni mpira wa miguu. Bado naona benchi la ufundi linatoka kule ndani. Kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Hamdi Milod Hamdi naye ameweza kutoka, lakini pia yuko pale Maulin naye ametoka pale. Hii ni sehemu ya uongozi, lakini yuko pale Engineer Hersi Said, rais wa mpira wa miguu, sambamba kabisa na kocha yuko hapo Maulin, sehemu ya benchi la ufundi, bila kusahau rais wa mpira wa miguu Engineer El Presida, anaitwa Engineer Hersi Said, anamaanisha daima mbele nyuma mwiko. Hizo ni salamu tu kwa upande wa mashabiki wa hapa Tabora. Nyimbo zinazoimbwa hapa ni Hersi, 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 Hersi. Taratibu kabisa, rais akisalimiana na vijana mashabiki wa hapa katika ardhi hii ya Tabora. Naam, hiko ndicho kikosi kamili kilichotokea kule Dar es Salaam mpaka hapa mkoani Tabora. Mpaka kufikia hapo, hiyo ndiyo idadi kamili ya wachezaji ambao wametoka kule Dar es Salaam mpaka hapa. Tumemkosa Clatous Chota Chama katika msafara huu, lakini pia tumemkosa Stephane Aziz Ki katika msafara huu, lakini pia tumemkosa Khalid Aucho, naye pia sio sehemu ya kikosi ambacho kinakwenda kuvaana na Tabora United. Mtazamaji wa PMTV, tumetoka Dar es Salaam mpaka hapa kwa kupewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora kubashiri kwa maana PMBet. Unaweza kujisukia mikeka yako hapo ukiwa na kampuni ya PMBet. Kupitia Super Sport unaweza kuondoka na ndinga aina ya Toyota IST endapo ukafuata maelekezo, lakini pia kupitia Royal Win Plus unaweza kuondoka na ndinga aina ya Toyota Harrier ama Nissan X-Trail. Endelea kusalia hapa. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera iko hapo Amani Ndimbo.